Hatujajua kama majasho yatakwenda kuifaidisha timu gani kati ya hizi mbili. Kile ambacho mashabiki wao wanakihitaji wanakwenda kukionyesha kwa mzunguko wa 15, mchezo wa mwisho na ni mzunguko wa kwanza. Zinakwenda kugongwa tano kuashiria mambo ni fair play, lakini pia mwamuzi wa kati Suleiman Dhuhuri amekosekana hadi sasa hivi, yupo Saleh Ahmed Saif, kocha Machupa anaipoza poza koo yake na kwamba ni kwa upande wao, lakini pia vita haitakuwa tu kwa upande wao, lakini Mido Chai yuko pia Kanasi moja kwa moja katika uwanja wa Amani kupitia ZBC2. Ingizwa cross ile, haya bado Black Sailors wako nao. Mohamed ingiza cross hiyo, imewekwa juu. Neva Adelin Kaboma ameutengeneza, lakini inakuwa ni kona. Ingizwa cross na Mustafa, nzuri hiyo. Mustafa gonga kichwa, mpira ule pale, mle mlango amepangua. Oh, Mustafa Vuai Hassan wa kuitwa Mboma. Mustafa Hamadi Simai wa kuitwa Mboma. Muslih amechopu nzuri ile kwa Fadhil. Kona. Kaboma ingiza cross, imeondoshwa ile. Hamid Gaucho, Gaucho paisha mpira pembeni. Mustafa Vuai Hassan ingiza mchuzi Bobole, nafasi nzuri tena, anatoa maelekezo kwa viungo wake wawili Kasim na Hamid Gaucho. Wako pungufu timu ya Black Sailors, ingizwa kona moja hiyo, konga kichwa nafasi ile, lakini kumbukumbu kwa timu hii ya Kipanga kimafanikio unaweza kusema inafanana na timu hii ya Black Sailors. Pia picha ile pale, Mazuu ya Simba, Mazuu anakwenda kuwacharaza, anacharaza. Angalia msumari ambao waliupeleka, anakwenda kutoa maelekezo, anawaita waita, anawaambia haya, njoni, angalia kombora hilo. Nilikuwa nasimulia mafanikio ya timu yale, Mazuu akanambia hili pia ni fanikio kwa mchezo huu wa leo, bao la pili. Mwalimu Hassan Abdurrahman na Khamis Hassan, ingizwa cross, umetupwa mpira Kasim Masud, Masud nyaka mlinda mlango. Mabadiliko yanafanyika, ametoka nje Rajab,
Mabadiliko yamefanyika kwa upande
imewekwa moja tamu ile kona, lakini ameutupa mpira mwenyewe. Nafasi nzuri hiyo imesetiwa ndani ile, ametendewa madhambi Ayubu Boniface Kaheke.
mapumziko.
Dakika 3 za kuongezwa, dakika 45 za kwanza, ndivyo hivyo zimemalizika. Nafasi nzuri ile pale Ibrahim ameshindwa kuitumia. Angalia nafasi hiyo ambayo imemfanya Ibrahim Neva Adelin Kaboma bado yuko nayo boli. Kaboma Neva Adelin amempindua mtu, ametendewa madhambi na mwamuzi anaingia mfukoni, anatoa kadi ya njano kwa Sagaf. Ingizwa ndani nafasi, mlinda mlango ameonyaka mpira. Mnamo dakika 45 za kwanza Sulemana Dhuhuri amezitamatisha, huku Uongozi ukiwa ni kwa timu
Dakika 45 kipindi cha kwanza zinakamilika za mchezo wa ligi kuu soka Zanzibar.
ya Black Sailors mabao mawili, na sasa ambao watakwenda kuanza mpira huu ni timu ya Black Sailors. Black Sailors 2 Kipanga 0. Na kabumbu wapi ataiweka hii? Amepeleka mbele kule upande wa pili, Neva Ali kama wamezuia nafasi nzuri ndani huku. Haya, umewekwa mpira ule, kataliwa katika eneo zuri, bado yuko nao mpira papatu papatu. Muslih anapokea maelekezo. Kasim Masud ametendewa madhambi, ndio tafsiri. Nafasi yake inachukuliwa na Abdullah Suleiman, mido kubwa, lakini pia amepigwa mpira ule pale, mlinda mlango imesafirishwa mbele, Idi Idirisa imewekwa moja tu, anatoa maelekezo. Umeanza mpira mfupi, Mohamed Hassan Malangali, moja tu pembeni, Maziwa Simba, mpira kurushwa na mitaa Gulioni ndiyo mitaa ya nyumbani kwao. Wamepokwa tena, amejaribu kutaka kupiga shuti Neva Adeline Kaboma. Wakati ule miaka 1985 ilikuwa ikichezwa ligi ya wazee na vilabu vya ligi kuu vilikuwa vikipata nafasi ya kushiriki. Nafasi nzuri pale, pigwa acrobatic, kwa sababu timu kutokea Tanzania zilikuwa zimefungiwa kushiriki mashindano ya kimataifa. Habib Kiloko na kocha Mikidadi. Ngizwa cross, goal kick imewekwa moja ndani. Haya, mlinda mlango anaunyaka yeye tu, yupo chini mchezaji wa timu ya Black Sailors. Imekubali, imekubali, imekubali. Pembeni mpira kwake Mustafa Vuai, ingizwa moja tu, Akram anajilaumu hapa. Akrama Neva Adeline Kaboma ameingiza cross, imekataliwa kona. Ambaye anakwenda kupiga mpira ni Ahmad Amidu Mada, ingizwa ndani ile, anahitaji uangalizi wa mtaalamu wa afya. Mohamed Hassan Malangala amekwenda nje, nafasi yake ambayo ameichukua ni Salum Abdullah Ali. Mashabiki nao wako juu ya jukwaa kule, juu juu kule. Neva Adeline Abdullah Suleiman, mido kubwa. Neva Adeline Kaboma, Kaboma amempindua mtu wawili watatu hao. Kaboma! Neva Adeline Kaboma aliondoka na kijiji na mwenyekiti wake pia. Bao la kufutia machozi dakika za kuongezwa 2-1, Kipanga 2, Kipanga 1, Black Sailors 2. Alijaribu kuwapekecha pekecha na wakakubali, kaondoka na kijiji kile na mwenyekiti wa kijiji pia akamchukua. Mlinda mlango akabaki tu kushangaa shangaa. Yupo chini mchezaji wa timu ya Kipanga Neva Adeline Kaboma
Kipanga amepata goli dakika ya 90 ya mchezo likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 25 Neva Adeline Kaboma.
ameshautambaliza mbele, wameutupa mpira. Akram Muhina, Akram Muhina, Akram Muhina Wa kuitwa Luka Ridhwana Musa na Neva Adelin Kaboma. Vita hiyo Adelin Kaboma, mpira umekwenda kwa mlinda mlango Akram Muhina, ni yeye sasa na mpira. Muhina anaoficha ficha, mengia nao ndani yule, hakuna mtu, meunyaka mlinda mlango Mohamed Daudi Mo, memla mtu fenting Mo ametoa pasi imekuwa ovyo, bado mpira konao Black Sailors wanakuja. Haya, amegeuka nao vizuri kabisa, yupo Boniface Kaheke, Akram Muhina, amekosa mpira. Ni Kipanga sasa. Dakika 7 zimeshakamilika na mwamuzi wa kati amewapa faida timu ya Black Sailors kwa kutoka na ushindi wao mabao mawili 2-1, bao likifungwa na Mustafa Hamadi Simai pamoja na Mazu ya Simba Mazu.
Dakika 90 zikikamilika za mchezo wa ligi kuu soka Zanzibar PBZ Premier League mechi nambari 110.
Full time mchezo umekamilika huku Black Sailors wakitoka na mabao 2-1. Mimi ni Ahmed Mohamed.